Mbunge wa jimbo la Micheweni, Abdi Hija Mkasha, amewataka wanafunzi wa skuli ya sekondari Micheweni kusoma kwa bidii katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye mitihani yao ya taifa ili waweze kupata ufaulu mzuri. Ameyasema hayo alipokuwa akikabidhi photocopy mashine na projekta ikiwa ni miongoni mwa kutatua changamoto zilizopo katika skuli hiyo ambayo itawasaidia walimu kufundisha na katika kuchapisha mitihani yao ya majaribio.
Nakuja niwaone angalau niwasalimie, tutoe nasaha kidogo, alafu tukabidhi vifaa vyetu. Kuna utaratibu mwingine sehemu nyingine tukakamilisha. Sawa? Mimi natoka Dodoma huko kwa sababu vikao sasa hivi vinaendelea, lakini nakimbia kule ili tuje tukamilishe hiki ambacho kwa tulikiahidi. Maana nilikuja hapa bahati nzuri nikapata maombi kupitia ofisi ya mwalimu wetu pale. Ombi la kwanza kama alivyotangulia kusema katibu, ombi la kwanza tuliambiwa kama wanafunzi mna ile tabia ya kurukaruka pamoja na kutoka hapa na pale. Kwa hiyo tuko mageti hapa, ndio ile pale na mwingine lishavunjika, lakini inshallah mwalimu naomba bajeti ndogo lifanywe ukarabati inshallah ili likamilike lile pale. Kwa hiyo nategemea ukinipa mapema hata kesho litafanywa ukarabati. Kila inapofika wakati wa kufanya testi zetu au mitihani ile ya kujiangalia, tuna kawaida katika shule zetu zote zilizomo ndani ya jimbo la Micheweni, hasa ikiwemo ndani ya skuli hii ya Micheweni, kwa sababu hayo mabanda hapo na mimi nilisoma hapo, bahati nzuri. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo niliyofanywa hapa makubwa mpaka sasa hivi mimi nasimama hapa najisifia kama nami nilipita pale. Sasa kama nilipita pale, lazima fadhila asije hapa kwa sababu hapa nyumbani. Tuko pamoja? Lakini ombi la pili niliyopata ndani ya skuli hii ya sekondari Micheweni, nilikuja mwaka jana nikabua vile vyo vimejaa vibaya sana, tukakagua kule kweli nikaona ngome inatapika nje kabisa. Nikaacha kipindi nilichofunga shule kwa sababu ilikuwa hakitumiwi, tulileta jamaa pale tukaja tukasafisha ngome iko safi. Katibu wote tayari amesha yasema, sina haja ya kurejea rejea. Lakini lingine pia katika shule zetu tulijipambanua mapema wakati ambapo kwa tulikuwa tunatafuta ridhaa tangia mwanzo. Kama elimu ndani ya jimbo letu tuko nyuma mno, sio hapa Micheweni tu, ukenda Mazo ya Ng'ombe, tukenda Shumba, tukenda Kiuyu pamoja na Micheweni yote kwa mjumla, tulikuwa tuko nyuma sana jamani, kweli si kweli? Lakini kwa sababu viongozi ni sewe ndugu, baba zenu, kwa nyinyi ni baba zenu au ndugu zenu, tukasema aibu ikija itatufika sisi kwanza ndio tutakuja kwa walimu. Kama viongozi wahusika, lazima tushirikiane na serikali zetu zote tuhakikishe kama tumepiga mbele au tumepiga hatua mbele ya elimu kwanza, kwa sababu bila elimu hakuna safari. Tulipopita kwenye mikutano ya kampeni, mimi nilisema hapa kijijini hapa Shehe ya Majenzi pale hospitali pale, ilikuwa wanajamii wapiga kelele sana, oh, kila mtwenda sasa mama yetu kuna madaktari wa kiume sijui na nini. Jamaa sasa hatutaki soma, ila wakati mwingine sisemi kama hatutaki soma, tunataka, lakini hatuwezeshani ili tukapata elimu bora, tukafikia pale tukawahudumia mama zetu na watu wengine. Kweli si kweli? Tukasema hiyo sisi tunataka iwe mwisho, hatutaki tena hicho kitu kijirudie mara kwa mara. Kama tunataka kisijirudie mara kwa mara, lazima tujifunge vibobwe, tuhakikishe tumeboresha huduma za nini, za elimu, ili tufikie malengo ambayo kwa tumejiwekea. Nafikiri sote tumashahidi katika shule zetu zote zilizomo ndani ya jimbo zote, alhamdulillah tushapelekezi mashine kama hizo hapo. Haipendezi kama skuli hii hapa ina ile pale haina. Tulisema mote kila pale tuhakikishe tumezitanuza. Na ni mwaka jana pale tushapeleka, ingawa kuna shule mbili za msingi zote tushapeleka tayari. Na kubwa zaidi, wakati wa kujipima kwenye mitihani yetu, walimu nafikiri nyote mashahidi kama huwa tunaleta marimu ama makaratasi, ndivyo, kwa ajili ya kufanya hiyo mitihani. Na hiki kifaa hiki hapa karatasi, mwalimu naahidi inshallah Tutaleta boksi mbili za rimu za karatasi. Nikisema boksi si ile rimu moja jamani. Boksi mbili. Najua hizo mpaka twamaliza muhula huu hamjazimaliza hizo karatasi. Kwa hiyo sitaki kuona kama mwanajamii wangu wote wa Micheweni kijana katoka hapa ambaye ndo kachangia 200 kwa sababu tupate nini? Karatasi. Inshallah tutajitahidi leo tutafika mapema mwalimu. Mkifika kule nyaha hamdai chumvi wala chochote, si ndio? Someni basi. Tunataka zile hospitali hapa pale wizarani pale ofisi ya elimu pale hapa pale ofisi ya mkuu wa wilaya, tunataka wahandisi, tupate madaktari, tupate maengineer wa aina zote mpaka waendesha ndege. Mimi najisikia aibu kwa kweli. Watembelea baadhi ya sehemu uenda kuta wadada ndio wanaendesha ndege na watengeza ndege, wakati mno haki na nyinyi kufika kama wale. Kubwa ni kujikaza mkasoma yale masomo ambayo yanahitajika ili tufike malengo. Na unaposoma lazima usome kimalengo, usisome usitoke nyumba kusema mimi nenda tu kwa sababu nishaambiwa nende nenda tu basi. Msiwe hivyo. Toka kule dunia nenda skuli, muda wangu wote ambao nitakotumia shule nikitoka pale inshallah Mwenyezi Mungu ajalie nitoke na kitu ambacho kitanisaidia mimi, familia yangu pamoja na jamii yangu. Tuko tayari jamani? Naomba tujitahidi sana juu ya hilo.
Kwa upande wao, walimu na wanafunzi wa skuli hiyo wamempongeza mbunge huyo kwa kuendelea kutatua changamoto zilizopo katika skuli hiyo, hasa kwa kusapoti sekta ya elimu na kuahidi kufanya vizuri katika mitihani yao ya kitaifa.
Kwa mheshimiwa wetu mbunge wetu mpendwa kabisa, alikuja miaka ile hapa tukamwombea dua na tukamwambia dua zetu hizi kwa za Mwenyezi Mungu zitakupeleka mjengoni kule Dodoma. Na mara hii kabisa tunakuambia tena mheshimiwa mbunge, tutakuombea dua shule hii ya Micheweni, kwa dua zetu hizi zitakupeleka tena mjengoni kwa mara nyingine. Tunakuahidi kabisa. Tunatoa shukrani zetu kwa kutupatia huduma zetu hizi ambazo zitatusaidia sisi katika shughuli zetu za taaluma. Hili ni jambo kubwa kabisa ambalo Mwenyezi Mungu amekupa moyo huo mzuri kabisa. Ni jambo kubwa, tunakushukuru walimu sote. Shule yetu hii ina makero mengi, machangamoto mengi na mengi umeyatatua. Tunakushukuru kwa imani yako hiyo na tunakushukuru tena. Changamoto nyingine iliyobakia, tumebakia na nyumba yetu moja tu hapo nyuma, ambayo mimi mwalimu natokea Kinowe, natamani nilale hapa na watoto na kwenda nikirudi. Kwa hiyo changamoto hii tunakukabidhi tena wewe mheshimiwa, inshallah ukipata fursa njoo uiangalie hiyo, tumeshapiga foundation hapo nyuma. Changamoto nyingine, sasa hivi watu wanasoma kiteknolojia kabisa. Mashuleni kunakuwa na smart room na smart board. Hizi huna haja ya kutumia choki na kuandika kwa mwalimu, unatumia kidole chako tu. Ukija ukipata fursa yoyote kwa miaka ya mbele, inshallah njoo iweke hii smart board na smart room, uone kwamba dunia sasa hivi ndio tunakotaka kuenda huko. Kama juhudi za rais wetu mpenda Dr. Mwinyi kabisa, anafanya juhudi hizo kwa shule mbalimbali, basi na sisi tumuige yeye, tumuinge mkono yeye mheshimiwa rais wetu. Asante sana, tunakushukuru kabisa mheshimiwa mbunge, karibu sana, hapa ni kwenu, hapa ni nyumbani kwako.
Naitwa Ayubu Ahmadi Juma, ni mwanafunzi wa skuli ya Micheweni Sekondari, nasoma kidato cha 4. Tunatoa shukrani zetu kwa mbunge Mheshimiwa Abdi Hija Mkasha, mbunge wa jimbo la Micheweni, ambaye kuwa ametoa msaada mkubwa katika shule yetu hii katika suala zima la kuendesha sekta ya elimu katika jimbo letu la Micheweni. Au vifaa ambavyo kuwa ni projector ambayo kuwa hii inatumika katika kufundishia wanafunzi madarasani, ambayo kuwa hii inasaidia kusomesha wanafunzi kwa haraka na ambayo kuwa wanafunzi wanaweza kuelewa kwa uelewa zaidi. Na pia katupatia kifaa hichi hapa ambayo kuwa ni photocopy machine, ambayo kuwa hii inatusaidia sisi wanafunzi kuandaliwa katika swala zima la ufanyaji wa mitihani ya mara kwa mara, ambayo kuwa hii ni njia ambayo kuwa wanafunzi wanaweza kufaulu au kufanya vizuri katika mitihani yao ya taifa, kwani inakuwa mitihani sio migeni, wanafanya mara kwa mara na vile vifaa vipo, basi inakuwa wanafunzi wanaleta ufaulu mzuri katika mitihani yao ya taifa. Hivyo tu sisi tuseme wanafunzi na walimu kwa ujumla, tunamshukuru sana Mheshimiwa Abdi Hija, mbunge wa jimbo la Micheweni, kwa kutufanyia msaada mkubwa kutoka kutujengea mageti, kutusaidia katika suala zima la kupata sehemu za kujisaidia vizuri, na hatima yake kutusaidia katika suala zima la kusomeshewa, pia katika suala zima la ufanyaji wa mitihani ili tuweze kufanya vizuri na kufanyiwa mambo kwa haraka zaidi. Hivyo tu mimi na wanafunzi wenzangu Tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amjalie kuweza kubakia katika sekta yake aliyo au katika level yake ya uongozi aliyo, ili aweze kututendea zaidi ya hapa, kwani sisi katika jimbo letu tunahitaji viongozi kama hawa ambao kuwa wanaweza kujali, kwani shule hizi hazina watoto wa kitajiri, zina watoto wa kimaskini, wanahitaji kupata elimu zaidi ili na wao waweze kuja kuwa kama yeye na kusaidia kama hivi. Hivyo tu.
Na kutusaidia sisi wanafunzi kujitahidi katika masomo yetu, na inshallah tuna Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Micheweni, tunakuahidi sisi wanafunzi wa Micheweni Sekondari tutajitahidi kwa juhudi zetu zote, na inshallah tutakuja na matokeo mazuri. Pia tunakuombea dua Mwenyezi Mungu akujalie akupe afya njema, na Mwenyezi Mungu akujalie akupe na moyo huu huu wa imani uweze kubaki na kutusaidia skuli hii ya Micheweni.